Now, more than 7,000 employees of the Kenya Ports Authority, KPA, are celebrating the restoration of their bonuses, which had been suspended for more than 5 years due to failure to achieve annual financial targets. The employees confirmed that they received a bonus equal to their basic salary. Employees with the lowest salaries are expected to receive 40,700 shillings, while employees paid the highest will get bonuses of 97,000 shillings. President William Ruto ordered bonus payments for all employees last month during his visit to the port of Mombasa after KPA reached the target.
Siku zilizopita kulikuwa na utata usiojulikana, usieleweka, lakini zamu ya Kapteni William Ruto, hawa chairman Benjamin Tayari wamefanya kazi kiasi kwa la kwamba tumeweka ukabila mbali, kwa sababu Kenya inafanyisha kazi, inalisha makabila 45 yaliyoko ndani ya nchi, na sote tunafanya kazi kwa pamoja kwa ushirikiano. Na kwa kweli ile 1600 TEUs ambapo imefanyika last year but one, na kufika sasa tumepata 2 million TEUs, ilifanyika chini ya ushirikiano wa Bwana MD na wafanyakazi kwa jumla na our chairman Bwana Benjamin Tayari. Kwa hivyo tunaweza tukasema la kwamba sisi wafanyakazi wa KPA, Wakenya wasifikirieni sisi ndio tunafaidika peke yetu, hata wana matatu wanafaidika, hata wafanya vibanda ambapo pia wanafaidika. Kwa hivyo ni kitu ambapo tunajaribu Southern Corridor ya Afrika, tunaweza kuwa sisi hii ndiye mlango ambapo tunalisha mataifa zile zingine, for example like Uganda, Burundi, Congo, Rwanda and others.
Now, women have complained on the existence of many barriers that limit women's access to loans. The situation leaving